Ulihonga Njita na nini mpaka akakupa nafasi ya Miss Malindi?
Ah, yule jamani, kama mimi nadhani anatumia madawa ya kulevya. Ni kama anatumia bangi nyingi sana. Mimi kwanza, jambo la kwanza nataka nimwambie kwamba hata huo miss mimi hata sioni huo miss, sioni maana yake, kwa sababu hata hawa Urban Boutique hawajanitafuta ya kwamba mimi ni Sis Malindi, ya kwamba mimi nilikuwa nimechukuliwa na Urban au Urban Boutique wenyewe hawajawahi kunitafuta, na nikienda pale mimi nanunua nguo kama kawaida na natoka, na sijawahi itwa. Sasa sijui kama huo wazimu wake wa kutoa Mrs Malindi alikuwa ameutoa wapi. Wanasema misi gani huyo, mwenyewe ni mnono, tumbo ndo hilo kama kifaru. Nale wengine wananichapaka ndovu mdogo. Kuna wakati bro alikuwa analia. Kuna wakati ilikuwa analia bro, lakini mimi hata mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba angeniita alikuwa ni Lemi. Kwa sababu Lemi ni mtu wangu wa karibu. Lemi ni mtu ambaye tunaongea vitu vingi usiku na mchana, tuna chat sana mimi na Lemi.
Pia hiyo ya Nyota Ndogo, mtu ni mkubwa, tunamjua ni mkubwa. E bana, amekutambua mpaka akakutumia zawadi hadi hapa. How was the feeling?
Bro, nililia. Nilitoka hapa jioni nikaenda nyumbani, yani nililia mpaka najiuliza, kwani mimi nimempa nini kikubwa Mungu? Yani mbona hizi baraka saizi zinakuja hivi jamani?
Yo, inakuwaje? Hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawaida tunakwambia kila siku tuko mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea story bana ambazo zinakuinspire. Na leo hii tumekuja to one of an amazing place, one of our best place ambayo tunajua kwa sasa ni mahali ama sehemu ambayo unaweza kuja ukakula, ukapiga chakula chako fresh kwa bei nafuu au pia ukaenjoy. Bana, Nyevu Fondo Delicious Food. Lakini pia kando na hiyo tumekuja kumtafuta pia Nyevu ambaye bana ndo mwanzilishi na pia mtu ambaye by the way saizi ni talk of the town, unajua hivyo? Unajua ni talk of the town mwanzo.
Najua, lakini du,
Lakini nini? Lakini nini?
yataka moyo bro.
Nataka moyo.
Sana.
Mambo lakini. Uko poa?
Poa, niko poa sana.
Kwa faida ya wale ambao labda wanakujua leo ama mashabiki ambao hawakujui, labda ujitambulishe.
Ya kwa majina kamili naitwa Salama Steven Kasiwa. Mimi ni Mgiriama Mwamkare kutoka Kakoneni, lakini nimeishi na kukulia Malindi, Miami. Yeah.
Na hii jina Nyevu, Nyevu Fondo. By the way, imetoka wapi jina hii?
Ya jina ya Nyevu nimepewa na nyanyangu mzaa babangu, alikuwa anaitwa Nyevu. Yeah.
Na nadhani ndo jina inaingiza shilingi sana. Si ndio?
Sana nashukuru ya.
Waendeleaje lakini, how is everything? Kitambo bana, tumeonana mwisho kwenye event ya Pokomo. Tumeonana tena, umekuwa mbio mbio. Shughuli ziko vipi?
Nashukuru Mungu, shughuli ziko poa hapa na pale. Mungu kwa sana, kuomba dua na bidii.
Kazi iko vipi?
Kazi iko poa, nashukuru na nashukuru sana mafans wangu wa Facebook, wateja wangu wa kitambo wale nilokuwa nao na hawa wa huku wageni. Nashukuru kazi inaendelea poa
Okay, mimi na mwanzo nataka kuambia hongera sana kwa sababu nadhani hapa Nyevu Fondo Delicious Food ni location ambayo imekuja maselebu wengi. Hata hawahesabiki.
sana sana.
Ehe, siri ni gani?
Siri ni kuishi vizuri na watu.
Oh, so nadhani kuishi na watu vizuri ndio wasee, at least hiyo ndio ni sababu moja pia ya kuvutia pia wateja, sio?
Yeah, kuishi vizuri na watu kuna faida zake nyingi. Kuishi vizuri na watu kuna faida zake nyingi, nikizingatia kwamba mimi si chochote ama si yoyote, ndio hata msanii kama Manubaya anaweza toka kote hizo hoteli zote aje akule. Mheshimiwa kama Oscar Wanja atoke hizo hoteli zote kubwa wakuje wakule. Mheshimiwa kama Betty Kache, kina Grace Mwangi ama Kilifi County yote, ama wasanii kama kina Bavyombo, kina Young Jita. Yani nasikia vizuri kwamba nimeishi vizuri na watu.
Mpaka sisi tunakufuata pia ni kitu kubwa ama vipi?
Ndio hiyo nasema kuishi vizuri na watu kutakuletea mambo mengine, kwa sababu najua kila mtu ana mtu wake. Kwa hivyo mimi nikiishi vizuri na wewe, na maana hata watu wako watakuwa wangu. Mimi nikiishi vizuri na wewe, watu wangu pia watakuwa wako. Kwa hivyo tunazidi kukuza upendo kupitia watu ambao hatuwafahamu.
Okay, Chenda Chenda ilikuwaje?
Chenda Chenda ilikuwa poa. Ya, ilianza vizuri japokuwa ilianza vizuri, katikati ikawa na fujo kidogo, lakini ikamalizika kama ilivyomalizika, kwa sababu sisi hatukumaliza, tuliondoka.
Okay, kitu gani kilikuudhi? Kwa sababu baadaye niliona kuna post ulipost ukasema hii Chenda Chenda hata iwe kumi kumi hautaienda tena.
Ya, kwa sababu ikizingatia kwamba kama walivyokuwa wamesema kwamba Mama Aisha Jumwa alikuwa ndo ameshikilia ile event, wakasema kwamba alikuwa ni kama alikuwa anamkosea gavana wetu, na wakaitana wakakaa chini kama wamejikenda wakasuluhisha. Wakasema, wakatuambia sisi ni mashabiki tu tunasikiza. Wakatuambia kwamba wameungana kama waheshimiwa na Mijikenda Kwamba wamekuja pamoja, tutafanya event pamoja hii ya Chenda Chenda kutuhamasisha sisi Wamijikenda. Kitu ambacho kiliniudhi ni kwamba yale yaliyozungumzwa si sawa na yale yaliokuwa kule. Yeah.
Okay, yeah. So unataka sema next time huoni kama utaenda.
Next time sioni nikienda kwa sababu ile vita ambayo ilikuwa kule si ndogo. Kuna watu ambao waliumia. Yeah.
Wewe uliumia?
Niliumia goti.
Kwani ilikuwa ni mbio nyingi? Ulikuwa na mbio nyingi?
Baba, wewe kama hujaifika usitamani.
Oh,
Yaani Wamijikenda yani kwa kifupi imetuangusha. Yaani waheshimiwa wametuangusha sisi mashabiki wao.
oh, ilikuwa. Kwa sababu ni picha mbaya, kwa sababu imetrendi sana ile issue.
Yeah, ni picha mbaya sana, stories zinasemeka nyingi kwamba chakula kilitoa michanga nini, lakini ukiangalia kwamba wale wote wanao comment si wale ambao walikuwa kule. Kwa sababu kama mambo watu ambao wanaeneza kwamba ati oh, Aisha Jumwa alitia chakula michanga ama watu Aisha Jumwa walikuja kati ya chakula michanga, kitu ambacho sicho kabisa.
Oh, ni uongo.
Ni uongo, hakukuwa na jambo kama hilo.
Oh, kwa hivyo watu walikula.
Watu walikula, sijasema kama watu walikula kwa sababu sisi tuliondoka mapema.
Lakini hakuwa oh,
Yeah, tuliondoka mapema baada ya
hizo vurugu vurugu nini ama
anaitwa nani, Hona Mason King Jeffa, baada ya kuzimiwa mic pale, ni kama yeye mwenyewe aliona kudharaulika, aliposhuka kwenda pia nasimama, tukashuka na mama pia tukaenda, kwa sababu haiwezekani kama nyinyi viongozi mnateta.
mkaenda.
Mkiteta nyinyi viongozi, sisi wafuasi wenu mnategemea sisi tufanye nini? Maana sisi tuko chini yenu, tunategea mambo mazuri kutoka kwenu. Ikiwa hao viongozi wenyewe hawataelewana, sisi pia hatuwezi elewana. Ndio utakuta sasa majibizano kwenye mitandao yanakuwa mengi, huyu anatusi huyu anatusi huyu, lakini mwisho wa siku kabisa viongozi wangefaa wakae chini, weke tofauti zao kama walivyotuahidi sisi wananchi, wasikizane, washikane, hii Kilifi yetu waweze kuibadilisha.
Okay. Amazing sana, napenda sana. Tukitoka kwa hiyo, mi nataka uniambie ulihonga Njita na nini mpaka akakupa nafasi ya Miss Malindi. Alituambia hivyo.
Yule jamani, kama mimi nadhani anatumia madawa ya kulevya, ni kama anatumia bangi nyingi sana. Kusema ule kweli, wengi anasema mgala mmwe, lakini haki yake umpe.
Yeah, sure.
Mashabiki zangu wote wanajua kwamba Njita ndo alianzisha hiyo mambo ya kugombania umisis kati yangu mimi na Maureen Salome.
Yeah. Yeah, sure.
Mimi hakuwa hata ameniarifu kwamba kulikuwa kuna mambo ya mashindano ya mimi na Maureen wa Salome. Nilifanya kuja kuona tu kitu inaendelea, nikamuuliza ni nini, akaniambia anatafuta Mrs. Urban Boutique. Nikamwambia kwa hivyo itabidi wewe na Maureen Salome mpimane nguvu kwa sababu nyinyi ndio blogger wakubwa hapa Malindi. Mimi nikafanya jukumu langu kushare share na mashabiki, wakashare share pia nao, hadi mimi nikampita Salome na kura 328.
Oh, so ilikuwa inafanyika online by then nakumbuka.
Ilifanyika online kwa page, kwa account ya Njita na kwangu pia na kwa Salome pia naye aliposti kwake. Kila mtu aliposti kwake kutafuta followers wake waende wakamvotie. Salome alipita na kura 145, mimi nilipita na kura 400, 500 na nadhani zilikuwa 500 na. Yeah.
So kwa hivyo jamaa hayuko peke yake, hayuko vizuri, anaongea mambo ambayo hayamo.
Mimi kwanza, jambo la kwanza nataka nimwambie kwamba hata huo miss mimi hata sioni huo miss sioni maana yake, kwa sababu hata hao Urban Boutique hawajanitafuta ya kwamba mimi ni Sis Malindi, ya kwamba mimi nilikuwa nimechukuliwa na Urban au Urban Boutique wenyewe hawajawahi kunitafuta, na nikienda pale mimi nanunua nguo kama kawaida na natoka na sijawahi itwa. Sasa sijui kama huo wazimu wake wa kutoa Mrs Malindi alikuwa ameutoa wapi.
Oh, so haukulipi tayari, haoni haja.
Yeah. Haunilipi, kwa hivyo hata sioni haja kwamba hata mashabiki wanitukane, waniseme vibaya, sijui oh, umisi anapewa mtu mnono. Unaelewa? Sasa wanasema misi gani huyo mwenyewe ni mnono, tumbo ndo hilo kama kifaru. Unaelewa? Wengine wananichapaka ndovu mdogo. Lakini sasa mimi wanaangalia tu nacheka kwa sababu nasema ile kitu aniingizie chochote zaidi ya kunikuzia jina langu. Nikisema mimi, ukisema unamtaka Nyevu Fondo wanakuuliza Mrs Malindi, unaelewa sasa?
Yeah, sure.
Ya sasa kitu ambacho mimi naweza ningia ni kwamba hilo jina limeweza kunikuza kwa upande mwingine, kujua kwamba kweli hii Malindi ni yangu, mimi ni mkazi wa Malindi na hii Malindi ni yangu na Mrs Malindi ni mimi tu.
Au sio?
Yeah.
Ama vipi? Nakubali hiyo.
Kabisa.
Hizo comments by the way, umesema kuna comment huwa unapata, kuna comments zingine za kukata, zingine mbaya. Mwanzo huwa wewe unazichukuliaje?
Kuna wakati bro alikuwa analia. Kuna wakati ilikuwa analia bro, lakini kadri unavyotukanwa, nilikuwa mtu akinitukana alikuwa na block.
Mtu akinitukana alikuwa anakimbia tayari na block, akinitukana na block, akinitukana block, block.
Na block tayari.
Ai! Nikaja nikasema sasa nitablock watu wangapi by the way, na kila kukicha natukanwa.
Na
Nikaacha na mambo ya kublock watu. Ikawa mtu akikomenti vibaya nafuta, mtu akikomenti vibaya nafuta. Nikasema hii nayo kufuta ni kama niko online. Kama siko online sasa itakuwaje? Hiyo mambo ya kufuta pia nayo nimeachana nayo, lakini ngoja nikwambie ile kazi sio rahisi. Wakati mwingine unaingiliwa mambo ya ndani, watu wanakusema tofauti ya vile ambavyo wewe hauko. Kuna muda natamani hata nitumie voice pale kwa Facebook nielezee watu kwamba vile mnavyodhani si kwenye ground ni tofauti, lakini nakuta da, ukijieleza nakwambia unajieleza sana, ukifanya nakwambia unafanya ili uonekane.
Kuambia watu sivyo ni uongo.
Lakini sasa binadamu bwana ni wale wale.
Kwa hivyo
Mimi sasa hivi nimeamua tu kwenda vile ambavyo wao wanataka, wakicheka nacheka, wakilia nalia, hivyo yani.
kilia tuseme sasa umepata ngozi ya mamba sasa hivi.
Yani sasa hata wakinibambua watoe kitu.
Napenda hiyo. Kando na hiyo, juzi pia Saturday kulikuwa kuna event ilikuwa inafanyika pia Nzele Festival, ambao niliona ulikuja kule, nilikuona pia watu walikuja wengi sana, mashabiki walikuja wengi sana ambao pia walikuja pia kutumia jina lako kwamba tuliona hii post kwa Nyevu Fondo. Lakini pia kwa njia moja mbili tatu niliona pia kama vile kuna kama ulikwazwa kidogo.
Kivyangu mimi nasikia kukwazika kwa sababu ngoja nikwambie. Baadhi ya watu mafans wangu ambao walikuja, wengine pengine wametoka Kilifi, Mombasa, Marekebuni, sijui Mamburui, Gongoni huko, ni watu ambao walikuwa tunaonana tu kwa media, tunachat. Sasa kulingana vile ile event ilikuwa nikipost, japokuwa haikuwa maagano yetu mimi na wale watu, lakini ni kwamba mimi sikuwa na matarajio kwamba ningeitwa, kwa sababu mimi si, nimesema kama nilivyosema, mimi si yoyote, sina wimbo wowote wa bango ambao nimetoa, ama sina kitu chochote kile ambacho ingenifanya nite jukwaani. Lakini kulingana ile push ambao wale jamaa nimewasukumia ile post yao na ile wingi wa mashabiki ambao walikuwa wamekuja pale, mbali na yani wachana hiyo yote, mimi hata mtu ambaye alikuwa anategemea kwamba angeniita alikuwa ni Lemi, kwa sababu Lemi ni mtu wangu wa karibu. Lemi ni mtu ambaye tunaongea vitu vingi usiku na mchana, tunachat sana mimi na Lemi. Sasa mimi nilitarajia watu wote wale, lakini Lemi ni mtu ambaye alikuwa anajua angesema kwamba Nyevu, mahali kokote uliko, simama uje usalimie mashabiki zako, kwa sababu yule ni mtu ambaye amekuja kwa boma langu. Kwa hivyo alikuwa anafaa anitambue mimi, yeye kama yeye, mbali na mafans. Yeye kama MC alikuwa anafaa anitambue mimi kwamba Mrs. Malindi amekuja kwa boma langu, lazima nisimamishe, anambie nisalimie mafansi wake. Mafansi wake ama wangu na wake. Kwa sababu kuna mafansi, kuna baada ya followers wangu ambao niliwapata kwa sababu yake, na yeye pia kuna followers wake ambao amewapata kwa sababu yangu. Sasa ile bond yake mimi na yeye nilitegemea kwamba ingetufikisha mahali kama pale, lakini haikuwa hivyo.
Oh, yani ile heshima tu, kuonyesha ile heshima kwamba bwana pia umepromote event na nini.
Ile heshima tu, kitu kama hiyo. Kabisa.
Ila next time tunaenda tu. Unajua lazima hiyo siku Bavyombo alisema hiyo siku ukifika kwa geti mziki unazimwa. Mziki utazimwa.
Uzimu kwamba nitoke ama nifanyeje?
Yani umefika kwa geti uzimwa mpaka uje uketi chini, ukifika uketi chini, mziki uendelee. Ile heshima ile. Mpaka amesema atakuwa na mabodyguard wengine hapo.
Bavyombo, mambo ya Bavyombo mwacheni mwenye babombo vyake. Yeah.
Hayo baba vyombo na vyombo vyake abaki huko.
Yeah, Bavyombo ni mtu mwingine mzuri sana, ni rafiki yangu pia yeye. Huwa anakuja na promote na mimi pia napromote. Unajua yeye kila Jumatano pale Tracks kwa chocha pale Malindi, yeye ako na show Jumatano na Jumapili.
Pale track. Yeah.
Kwa hivyo hata nisipomuona kule bado nitamuona huku. Na ama nisipomuona kule kote lazima nitamuona hapa kwangu. Kwa hivyo mimi na Bavyombo tumeishi tukisapotiana kibiashara. Yeah.
Okay, napenda tunataka tumalizie, najua mambo mengi sana tukimalizia hiyo. So kuna hii post ambayo tumeona Aisha Juma alikuwa juzi akihojiwa akawa anasema kwamba kuna studio anataka kufungua ya Ali B, jina Ali B Studios. Lakini kumekuwa na comments nyingi sana, kumekuwa na mambo mengi sana, na pia wewe umecomment pale ukasema kuna sababu moja mbili tatu mbona ile studio haijafunguliwa, kwa sababu wale familia ilikuwa imekataza labda nini ifunguliwe pale. Labda
Mimi kitu ambacho ningesema ni kwamba hata mimi mazishi ya Ali B nilikuwa niko pale na nilihudhuria kama msanii. Mimi ni msanii chipukizi, niko na nyimbo zangu kadhaa ambazo ukizisikiza hazina ninio, lakini si niliimba.
ziko
Haziko YouTube, haziko Twitter, haziko Mdundo, lakini niko nazo.
lakini ziko, lakini uliimba.
Niko nazo.
Ndani zangu. Japokuwa mtasikia kwa chorus nimeko chini, kwa verse nimeenda juu, yani ndio hivyo mambo ya kushuka na kupanda. Lakini kivyangu mimi najua mimi ni msanii na niliimba, na wakati wa mazishi ya Ali B mimi nilikuwa. Unajua mimi nilikuwa video queen. Kitambo nilikuwa na kamwili mwili kadogo.
Ulikuwa unapiga video vixen hatari. Ah.
Mimi nishafanya na Shabiki video kadhaa. Nishafanya na kina Clean Heart hao, nishafanya na kina Pidei hao, kina Kenya Love, kina CSP kule Mombasa.
Kina Clean Heart.
Kwa hivyo kuna video fulani ambazo mimi nyingi tayari ambazo mimi nikishaziona najua kumbe mimi nilikuwa nafanya kitu ambacho sijui nilikuwa nafanya nini. Unajua unaweza kujiingiza ingiza mahali tu, mwisho wa siku ukaja kupata umetoka mali tu njia rahisi kama hivyo ya.
Yeah, sure. Okay, so hii studio ya Ali B unaizungumziaje? Kutengenezwa na Mheshimiwa Aisha.
Hiyo story ya studio, baada ya mama kutaja kwamba yeye angetaka kujenga studio kwa jina la Ali B ili kuweza kuokoa wasanii wengine, baada haikupita hata siku mbili, siku ile ile tu na jioni, wanafamilia walikaa wakasema hawataki kuona kitu chochote ambacho kingehusiana na muziki kupitia Ali B, kwa sababu Ali B tukizingatia alikuwa ni Muislamu. Kama unavyojua Muislamu wanakuambia muziki ni haramu, tunafanya tu kwa sababu ya kazi, lakini kiupande wa dini muziki tunasema huwa ni haramu. Sasa ile kujenga kitu kwa niaba ya marehemu ama kusikiza nyimbo za marehemu kule kwa Waislamu wanakuambia ni kama kumchochea moto kule aliko azidi kuchomwa. Kwa hivyo wale wanafamilia kukataza ile mama asijenge ile studio ni kwamba hawakutaka kile kitu kiwe.
Okay.
Na wala na wakapiga marufuku kabisa kwamba nyimbo za mtoto wao zisipigwe maredioni, kwa TV ama kwa mtu yoyote yule, ili mtoto wao apumzike salama salimini. Yeah. Kwanza nianze na wasanii kwamba ningependa kuwaambia kwamba msanii yote ambaye anajihusisha na siasa atasahau talanta yake, kwa sababu once ukishaingia kwenye siasa utasahau kutunga mistari ya kuhusu nyimbo. Kama mnavyoona sasa Susumila ni kitambo sana hajatoa nyimbo kwa sababu amejiingiza wapi?
Kwa siasa.
Kwa siasa. Na kama nyimbo ziko basi si zile za kitambo kama njoo kwangu, yani zile nyimbo za kuvutia.
Yeah, sure.
Utakuta nyimbo anapiga sasa hivi yani haieleweki.
Haivutii, ni nyimbo tu uweke tu.
Nakukwera sijui anasema sijui nakutuha here gongolo. Sasa nashangaa tena hii ndo nini tena?
Ndo nini?
Sasa unaona sasa soko la muziki kwa Susumila limeshuka. Tukija kwa Pidei pia. Pidei wakati wa 2022 alikuwa anajihusisha sana na mambo ya siasa. Kila alipojiingiza kwa mambo ya siasa wakasahau kimziki.
Ndo wakajaribu.
Yeah, kwa sababu kule akili yako akisha kusoma wewe, kama ukishaanza kusikia mambo ya siasa utasahau.
Okay.
Yeah. Confuse je hivyo hivyo. Alienda kule kwa siasa akapiga piga siasa, zilipoisha wazo lilomkuja kwa kichwa ni gospel.
Yeah.
Hii ya kupiga mabandi nini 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 nini. Yaani sasa hafikiri kabisa kuimba nyimbo kutumbuiza wananchi. Sasa kila kikaa ni siasa kwamba mheshimiwa yupi yuko wapi leo, mheshimiwa nani yuko wapi leo, mheshimiwa nani yuko wapi leo. Kwa hivyo mimi ningeambia wasanii, ikiwa wewe ni msanii, zingatia sana kwenye soko lako la sanaa, imba nyimbo, tutumbuize sisi kama mafansi wenu na sisi pia tutapokea. Hizi mambo za kufuatana fuatana na siasa, wacheni watu wa TikTok, waacheni sisi watu wa makomedi.
Achane nazo.
Yeah.
Ndio tuwaachie nyinyi. Hawa wasanii wengine mbaki mfanye muziki.
Hawa wasanii, mimi nimemuonya Njita nikamwambia, bro, kwenye unaenda siko, unapotea. Ukishajiingiza kwenye siasa ndugu yangu, mistari unasahau.
Ndio ushapotea.
Yeah, unasahau kabisa. Yeah.
Na kwa mashabiki wako unawaambiaje? Waweza pita tu.
Kwa mashabiki wangu mimi nawaambia kwamba nawapenda sana na nashukuru sana pia kwa support yao ambayo wamenipatia mimi kama mtu wao wa karibu. Unajua marafiki ni wale ambao unaweza ukakaa ukasema kwamba kweli mahali fulani mimi niko na marafiki ambao wananisaidia. Kusema ule kweli, mimi Facebook imenisaidia sana. Ikizingatiwa kwamba mimi sikuwa na kazi yote kutoka mwezi wa kwanza mwezi huu mpaka nimefungua kibanda changu hichi mwezi huu wa saba.
Yeah, sure.
Yote ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa kuna kitu napata ndani ya Facebook. Marafiki zangu wengi wa yani support kubwa sana napata kwa Facebook hata kuliko familia, kusema tu ule kweli. Yeah, followers wangu wananisaidia pakubwa sana. Na ikizangia mtu kama Nyota Ndogo, I was like, what?
By the way, Nyota Ndogo anakutumia mzigo.
Nyota Ndogo? Mbona Nyota tena?
Aha. Aha, jambo ambalo huwezi fikiria kabisa.
Jambo ambalo siwezi fikiria kwamba yani kutoka watu wote hii kutoka Voi mpaka Malindi Nyevu. Kusema ule kweli kwamba mimi Kama huu ndo mwaka wa kubarikiwa, basi pia mimi nahesabu huu mwaka nitaforce hadi kiwe, yani hadi kieleweke ya.
Au sio? Eh, mpaka kieleweke. By the way, ulifeel vipi ulipoona kama hivyo Nyota Ndogo, by the way? Na kuna mwingine pia naona alituma pia nadhani kutoka nje ya nchi akutuma mzigo. Lakini pia hiyo ya Nyota Ndogo, mtu ni mkubwa, tunamjua ni mkubwa. Eh bana, amekutambua mpaka akakutumia zawadi hadi hapa. How was the feeling?
Bro, nililia. Nilitoka hapa jioni nikaenda nyumbani, yani nililia mpaka najiuliza, kwani mimi nimempa nini kikubwa Mungu? Yani mbona hizi baraka saizi zinakuja hivi jamani? Eh? Mbona hizi baraka zimekuwa hivi? Kwa nini Nyota Ndogo aache kufikiria watu wa Voi, aache kufikiria watu wa Mariakani, aache kufikiria watu wa Mombasa, aache kufikiria watu wa Kilifi, aje paka Malindi?
Mpaka Malindi.
Tena kwa mtu kama mimi ambaye sina, yani sina connect, mimi sikuwa na connection yoyote na Nyota Ndogo. Yeah, sikuwa na nyota connection tu yoyote.
So yeye alikuwa tu mitandaoni tu akaona kazi.
Kuna ile siku nilipost kwamba nitafungua kibanda changu Monday. Alipoona ile video akaniuliza, hichi ni kibanda chako? Nikamwambia ni changu kwa comment section. Akanambia, dada, usinifanye nikalia. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia umejaribu sana. Napenda vile yani venye umeanza, napenda iwe hivyo hivyo. Nikapia mimi nikamwambia nimeshukuru. Akanambia njoo inbox. Tukaenda Messenger kwetu tukabadilishana namba, na kilichofuata nicho kwamba kuna mzigo nimekutumanishia utafika kesho asubuhi. Nikasema hey, ni mzigo gani? Lakini nimshukuru sana dadangu Nyota Ndogo kokote aliko kwa support yake, na mimi nimemwahidi kwamba huu mwezi hautaisha, mimi nitaenda Voi kule, nitaenda kwa waiter wake, yani kwa siku moja ni serve kule. Pia mimi yani nimuonyeshe support yangu kwake kwamba pia mimi namjali kama alivyonijali. Wacha nimshukuru jamaa wa kutoka Qatar mwenye alinitumia hizo sahani 72. Nimshukuru sana Kings Collection mahali aliko. Pale kwa Facebook wanajiita Prince wanahitaje Connection.
Oh, please connect.
Prince Connection. Tumfollow jamaa, bei zake ni rahisi, kazi zake ni nzuri na ni mwaminifu. Wale ambao wako Voi waende kwa Nyota Ndogo pale wakale, tumsupport yule dada azidi kupea support chipukizi wengine ambao wanahitaji misaada yake. Location. Kibanda hiki cha Nyevu Delicacies. Unajua delicacies ni mchanganyiko wa chakula wa baharini.
Oh, delicacies.
Delicacies. Yeah.
Okay.
Delicacies ni mchanganyiko wa vyakula vya baharini, seafoods wanaita.
Yeah, sure.
Na delicious ni chakula kitamu. Kwa hivyo nikisema karibuni Nyevu Delicacies Delicious Food, ni kwamba nimemaanisha karibuni
Vyakula vya baharini na vyakula vya vingine pia.
vya kibaharia na tena vitamu.
Eh, vitamu.
Unaelewa?
Oh, nice.
Kibanda hiki cha Nyevu Fondo kinapatikana Malindi. Ukifika BP ulizia Rafiki Hoteli kwenye iko. Kuna hardware hapo inaitwa Jafro, unaingia beside ndani hapo utapata kibanda cha Nyevu Fondo. Ukiona hiyo process ni ndefu, pitia na TNT pale hotel, ingia na hapo kuna kichochoro hapo cha Cabros, utaona pale kando kuna Mount Kenya pale University, opposite utaona kibanda cha Nyevu Fondo Delicious Food.
Amazing sana, shukrani sana kwa muda wako na pole sana kwa kutoka kazi tukakuleta huku. Thank you so much.
Pia mimi nimeshukuru sana kwa sababu hata mimi pia nimeona kwamba mnanijali na hili si jambo rahisi. Nimeshukuru pia nyinyi kwa muda wenu na kunijali kwenu hadi kufikia hapa tulipofikia.
Okay, amazing sana. Alafu pia kitu kimoja ambacho nataka tukwambie, wewe sio mtu mdogo, wewe ni inspiration pia. Kuna baadhi ya vijana ambao wangetaka pia kufika hizi level. So wewe ni inspiration, wewe si kitu kidogo na usijione uko mchache. Wewe ni inspiration kubwa sana kwa vijana wengi sana ambao wanapambana. Acha nikwambie hivyo, najua watu wengi hawajakwambia, lakini kwangu pia wewe ni inspiration kubwa na una inspire watu wengi sana.
Thank you. Sawa, nimeshukuru.
Sawa. Okay, by the way tuko hapa ndani ya Nyevu Fondo Delicious Food. By the way tumekuambia tumepiga story na Nyevu by the way issue nyingi kidogo kidogo tu, hatujapiga story nyingi sana. Mimi nakuahidi kuna time tutamtafuta atuambie hizo siku alikuwa akiwa ndo video vixen, eh? Tutamtafuta atuelezee ilikuwaje, ilikuwa ni challenge gani alikuwa anapitia hizo time. Tutamtafuta pia tupige mastori mengi zaidi. Lakini pia kumbuka ukija hapa tu Mount Kenya University tu utaona ndo ile tu ndo hapa ukifika hapa hivi Hotel Rafiki pia utaiona, ama uko pale Jafro utaona tu Nyevu Delicious. Unaweza kuja hapa ukajiachia ukakula vizuri ukajienjoy bana. Hii ni Shampuz Show. Mimi kama kawaida naitwa Shaban Francis. Asante sana Esther Nyambu bana kuhakikisha picha na sauti inakufikia.